Sometimes in your family unakaa ni kama you don't exist. When they are talking, they cannot even ask you anything. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sababu upo, lakini wanakuona kama haupo. Kwa sababu ya unyonge wako, kwa sababu ya udogo wako, kwa sababu ya zile vikwazo zingine zote unaweza sema. Maandiko inasema nini? Mfalme akaingia pale akauliza, nani ambaye amebaki kwa nyumba hii ya Jonathani ili niweze kumtendea mema kwa sababu ya baba yake? Ziba anamwambia hakuna hata mmoja. Mfalme akainsist, akauliza, unajua kwamba kweli hakuna mtu na ambaye amebaki? Akamwambia, ni mmoja tu ambaye no, ni hali no no guo. Akamwambia huyo ndiye ninayemtaka, ni huyo ndiye ninayemtafuta. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna watu wanaulizwa ni nani katika mji huu? Bwana Yesu apewe sifa. You can imagine a president walking around. Anauliza, kwa hii mji hapa Keroche kuna mchungaji na ambaye anahubiri kweli? Bwana Yesu apewe sifa. Wanasema hakuna. Wanatafuta, wanaona hakuna. Kwa sababu wanatafuta mtu na ambaye ana neno kubwa, ana jina kubwa, sijui nini ingine. Bwana Yesu apewe sifa. Wanaulizwa hakuna hata mmoja na ambaye mnamjua kweli anamtumikia Mungu wa kweli? Anasema hakuna, hakuna. Bwana Yesu apewe sifa. Praise the name of the living God. Kwa sababu ya kufinywa sana, akasema kuna mmoja ambaye amebaki. Praise the name of the living God. If maybe ingekuwa ni mtu tu, mtu wa kawaida, naulizwe gutiri no mwe uwe? Sasa no kamwe kanegenaga na haha tuiguaga inegene. Jina la Bwana lipewe sifa. O rũcinĩ na hwaĩ-inĩ tuiguaga manegene. Praise the name of the living God. Do you know why? It is because this is how they see you. But God see you in another way. Bwana Yesu apewe sifa. Wakati binadamu anakuangalia hivi, anakuona punguani, Mungu kuna kitu na ambaye iko ndani yako, Mungu ambayo hiyo kitu ndio anaona. Praise the name of the living God. I wondered why. Bwana Yesu apewe sifa. Mtu anaweza simama hapa na akasema nimezunguka lakini nimeona hapa kuna Mungu. Praise the name of the living God. Do you know what? Kuna kitu na ambayo iko ndani yake ambayo inamuonyesha pale, pale ndipo. Praise the name of the living God. Because by the physical look, by the physical appearance, nyinyi sio watu wa kupendeza vile. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini kuna kitu na ambayo iko ndani yako ambayo hukutetea wewe, na ambacho yule mtu ambaye ako na roho wa Bwana, yeye ndiye atakayeona. Praise the name of the living God. Ambaye hana macho ya kiroho, ambaye anakutazama tu na macho ya kimwili, basi anaona mwili. Praise the name of the living God. Haya basi, mfalme akauliza, na ni nani huyo niletewe? Ziba anauliza sasa kwa mawazo yake, sasa nitapeleka huyu kiwete? Rĩu ngũtwara kĩonje gĩkĩ, nitapeleka hii kiwete? Si angenibariki mimi? Hiyo ni mawazo ya Ziba. Si angenibariki mimi? Si hata mimi ni wa hii nyumba niliachwa. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini Mefiboshethi siku yake ilikuwa imefika. Bwana Yesu apewe sifa. Tell someone, your new dawn is coming. Bwana Yesu apewe sifa. No matter how long you have suffered, siku yako inakuja. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo asubuhi na mapema, rũcinĩ rũgĩkĩra Mefiboshethi akaambiwa na mfalme, tazama, mimi nataka niende nawe kwangu, tukulange pamoja nawe. Imagine mtu ambaye alikuwa ni wa kufichwa na huko, mtu na ambaye alikuwa si wa kutamanika, sasa anaketi pamoja na mfalme. Naambiwa sasa tutakuwa tukikula pamoja. Bwana Yesu apewe sifa. Andũ arĩa Ngai ehokete, andũ arĩa Ngai endete, nĩ gũkĩaga mũthenya ũmwe ũtahanaine na ĩrĩa ĩngĩ. Bwana Yesu apewe sifa. Mũthenya ũcio ũrotuĩka ũmũthĩ na ũrotuĩka wa mũndũ wĩ haha. Ũrogũkĩra mũthenya ũcio ũtakĩaga ta ĩrĩa ĩngĩ. Ngai arokũrathima na irathimo itarahithĩka. Bwana Yesu apewe sifa. So Mefiboshethi asubuhi yake ikafika, akaambiwa sasa kutoka leo wewe utakuwa ukikula pamoja.
Gen Z wanatuambianga ananiona dogo. Aliniona dogo. Bwana Yesu apewe sifa. Ni mamuhuthitie muno, yani mamuonaga. Hadi wakati alienda kutafutwa anasema hakuna mtu kama, hakuna mtu amebaki. Bwana Yesu apewe sifa. Yani hakuna mtu na ambaye amebaki. Gutiri mutigarite. Lakini ambaye alimuona dogo, ambaye alimdunisha, sasa anakaa kuwa kumbe yeye atakuwa servant. Bwana Yesu apewe sifa. Ati muthenya ũmwe wa mĩthenya, kumbe arĩa makũhũraga, kumbe arĩa makuonaga ta ũtarĩ kĩndũ, nĩ magoka kuga atĩrĩrĩ, na nĩ tũmũinamĩrĩre ũyũ. Nĩ gũkorwo nĩwe ũtũmaga gwitũ kũrĩo, nĩ gũkorwo nĩwe ũtũmaga gwitũ kume kũnunge ndogo ya gĩtũngũrũ. Praise the name of the living God. Thank you. Thank you. Thank you so much, our CIM team. Naona umeshaona hiyo verse. Bwana Yesu apewe sifa. And can you imagine? Fikiria tu, ni nani na ambaye aliishi kukudunisha sana? Yani mundu anakurora ũguo akarigwo, maturoraga makarigwo tu, no rĩu ihinda kũrĩa aciari aitũ ihinda rĩa matarĩ ĩndoka kũmwĩra. Bwana Yesu apewe sifa. Ati makuroraga ũguo magakũhũthia, yani wanashindwa wewe ũngĩtĩka atĩa, wewe ũngĩkorwo ũkĩrĩ, ũngĩtuĩka kĩ? Rĩtwa rĩa Ngai rĩroheo ũgoci. When they used to see you, wanaangalia kama mtu ambao Bwana Yesu apewe sifa. Me don't want to repeat that story, but I was about to. Praise the name of the living God. But I believe that you have your story. Bwana Yesu apewe sifa. O mundu nĩ arĩ karũgano gake. Rĩtwa rĩa Ngai rĩroheo ũgoci. O mundu nĩ arĩ karũgano gake. Karũgano gake we kana hau. Rĩtwa rĩa Ngai rĩroheo ũgoci. Ta reke ngwĩre, nona karũgano kau ũraririkana, ako kahadithi na ambako unakakumbuka. Praise the name of the living God. Huyo mtu na ambaye unamkumbuka na hapo, ambaye alisema hawezi. Bwana Yesu apewe sifa. Alisema acha tuone vile ambavyo atafanya, acha tuone. Bwana Yesu apewe sifa. Waambie bado mnatazama. Bwana Yesu apewe sifa, because the video is not yet. Bwana Yesu apewe sifa. Haha no kĩambĩrĩria, he handũ tũrathiĩ. Rĩtwa rĩa Ngai rĩroheo ũgoci. Rĩu angĩkorwo no ũndoraga, thiĩ na mbere na kũndora. Praise the name of the living God. Angĩkorwo no ũnjĩkagĩra mathabu, thiĩ na mbere na kũmeka. Praise the name of the living God. Nĩ gũkorwo Ngai wa Mefiboshethi ũrĩa wamũririkanirie ona hitho-inĩ arĩ o muoyo. Mungu na ambaye ni wa Mefiboshethi, ambaye alimkumbuka siku moja, bado yuko hai. Bwana Yesu apewe sifa. Ngai ũcio arĩ o muoyo. Praise the name of the living God. Some few people can connect this. Ulikuwa wewe ambaye umeitanishwa na baba ya baba yako. Baba yako alikuwa anakupenda sana. Then kuna mwingine ambaye ameitanishwa na mama ya baba yake, alikuwa anampenda sana. Bwana Yesu apewe sifa. Na wakati huo sisi tutiakĩrũgamĩra twana-inĩ atĩ twĩrĩ tũtatũ nĩ mathiathiaga. Bwana Yesu apewe sifa. So wale ambao ni wa huko mwisho mwisho, mabrother, masista na kuria, Bwana Yesu apewe sifa. Aya matiarĩ rũgano. Matiarĩ rũgano. Kwa sababu baba yangu angesimama aseme, this is my first daughter, nimemuita kama huyu ndio mama yangu, huyu ni mami, huyu ni baba. Acio angĩ nĩmekwĩyuga. Bwana Yesu apewe sifa. And it was so. Praise the name of the living God. Mimi nimeishi kujiuliza ni kwa sababu walikuwa wengi ama ilikuwa nini? Naye mama yangu angesimama aseme, Mwathani agocwo, gaka nĩko nduĩte maitũ, gaka nĩko nduĩte baba. Na aya nĩo rĩu makĩmũbuatĩte nĩmekwĩyaria. Bwana Yesu apewe sifa. So it is now back to you. Mimi kuna majina huwa zinanistua. Hapa nikianza kuwauliza kila mtu aseme mtoto wake ameitwa nani, Utashtuka, zingine hata you cannot pronounce. But Lily, do you know the meaning of that name that you are calling your daughter or your son? Mtu anaenda anaita mtoto wake Chelsea kwa sababu anapenda Chelsea. Remember this, eh? Wakati Mefiboshethi alibarikiwa, mtoto wake alimuita Mika, ikimaanisha who is like Yahweh. Wakati Mungu alimbariki Abrahamu, alimwambia nitakubadilishia jina, hautarudi kuitwa Abrahamu, utaitwa nani? Bwana Yesu apewe sifa. Lakini wewe, kwa nini unaona jina si muhimu? Praise the name of the living God. Kwa nini Mika wakati alishakuwa mkubwa akaenda akaandika maandiko in Mika 7 verses 18, akasema who is like God? Bwana Yesu apewe sifa. God, can I compare you with anything? No. Can I compare you with anybody? No. Why? Because you cannot share your glory with a man. Lakini ni jina ambalo alipewa na baba yake. Listen to me. Bwana Yesu apewe sifa. What do you call your jina la mtoto wako wa kwanza anaitwa nani? Alvin. Mimi napenda Jose kwa sababu anakuwa wa kwanza kujinena. Nie. Ndamwitire Alvin. Ndamwitire Alvin niki? Jina Alvin inamaanisha nini? Sitaki tuongelelee Jose sana. Nataka ujiulize wewe. Kwa sababu mtoto wako atakuwa mkubwa. Na wewe utakuwa babu siku moja. Mtoto wako akae chini ajiulize, na kwa nini mimi nikaitwa Chelsea? Ama hamjui kuna watoto wanaitwa hivyo? Ni timu gani ya mpira inaitwa Red Devils? Ni Man U. Mwingine kwa sababu anapenda game ya Man U, adwa Man U mwathani agoocwo. Anasema mtoto wangu Man U. Then tukimuona tunaona Red Devils. So many devils. Oh my God. Are you getting this revelation? Please. Bwana Yesu apewe sifa. This is why I said ni wakati mwingine unafika unajiambia wewe kama mzazi. Say mimi kama mzazi. Sikutuge mimi kama mzazi. Wakati utakuwa mzazi. Bwana Yesu apewe sifa. Si vyema unaita mtoto wako jina lolote tu, ati unaingia kwa Google unaenda kuangalia mtoto ati which is the best name for a girl. Kile kijipengele kinakuletea majina ambayo hata haujui zimetoka wapi, na unasema hiyo ina pronunciation ni fiti. Naenda kuita mtoto wako hivyo. Kumbe uliita mtoto wako mashetani mingi. Alafu tukikaa unashinda ukileta mtoto wako hapa kwa madhabahu. Pastor wero oyo ni kama ako possessed. Na ni wewe ambaye ulimrushia zile mashetani. Unataka afanye nini na ulimweka? Bwana Yesu apewe sifa. I started by saying, if you want a generation to change, start by yourself. Haya, mtu anarushiwa, anaenda nayo, haya, haya. And ambaye alinipeleka huko ni mtu na ambaye ninamjua sana. Agĩikĩrio na agĩthiĩ nayo. Akaanguka nayo. Akaangalia haya. Agona nini ngugwa. And I was sasa target yangu ilikuwa kwa macho ya mtumishi. Twaroranĩte ũguo, njikiria. Njikiria. Njikiria nyone. I was very young by the way, nilikuwa msichana hata sikuwa nimemaliza form 4. Nilikuwa form 3, I think second term. Tumetembea. Tumetembea and I told you that our pastor alikuwa anatubeba saa zingine anaenda anatutupa na huko Katoroni, if you hear mnasikianga huko. So tunaambiwa muombe, na pastor anaenda na anawaambia, na hapa ukikosa kuomba kuna nyoka zinatokeanga usiku na zinaweza zikakukura. So ungefunga macho lazima ungeomba cha lazima. And by the way, did I told you that I'm planning for a ladies walk? Mutigakirege gũgagĩthiĩ nani mwĩcirie nĩkuo ndamũtwara. Bwana Yesu apewe sifa. So mimi nikiwa pale nikaona watu wanarushiwa towel wanaanguka, wanarushiwa towel wanaanguka, na ile towel Ni baridi. Then back in my mind mimi nikakumbuka mchungaji wangu akinifunza Bible study, akaniambia something that is not in the Bible, something that is not biblical. Bwana Yesu apewe sifa. Nikajiuliza, na towel kurushiwa ikiwa baridi, is it biblical? Hena handu ndana samani na gakoti ta kau. Nikapata haya, hakuna. Ai. Sasa ni mind yangu, gutire. Bwana Yesu apewe sifa. Before, kabla upewe mafuta uweke kwa bagi yako uende ukisema umebeba neema. Jiulize, kuna kitu kama hiyo kwa maandiko unabeba ukienda kufanya nini? Wa kwanza, wewe ni mtumishi. Unaenda kujiteua nyumbani. Bwana Yesu apewe sifa. So nikaanza kufikiria kiria gikamuohora ni maandiko matheru ma Ngai. Kama utasoma maandiko ujieke, uibebe. Bwana Yesu apewe sifa. You will never be manipulated. So mimi taweli zikarushwa, watu wakaanguka. Mimi ikafika ni mimi, and I was like, umenye ni ndamwĩrire ndiakĩrĩ, ndakĩrĩ o rĩu kũgwa gwakwa kwakĩrĩ kũũru tondũ ingĩagũire tũmahĩndĩ nĩ twacokanĩrĩra tondũ rĩu. Bwana Yesu apewe sifa. Kaba mũndũ mũtumbu agwĩte tondũ nĩegwĩka atĩa, nyama nĩ ikũmũnyitĩrĩra. So mimi I was that way. Nikarushiwa towel. Poof. And sijui ni nini inafanyikanga. Na Jose nĩ ũrĩnjĩkĩrĩra maũndũ mau njigue kana nĩ makoragwo ho. Then nikarushiwa, ai, anga ndiragwa, nginyita rĩu ndanyita, mimi nilistuka. Ile ya kustuka, mimi nikashindwa nitafanya nini na towel kwa sababu sijaanguka na nimekamata. Ndahanire tarĩ ngũru. So nikashindwa nitapeleka wapi na sioni Asha. So nitafanya nini mchungaji? Mimi nikamrushia. But it was not intentional. Mimi sikuwa ninataka kufanya. Yaani ni ile nilishindwa mtu anafanyaje. So wakati alishika towel, yeye hakuishika, alijiondokea. Kuna mambo mnafaa mjiulize sana. Si alikuwa na kurushia wewe ushike ili ikuangushe. Kwa nini yeye anaiondokea asiishike ianguke? Ona ndi mwana ndari ona meciria. Bwana Yesu apewe sifa. You see, when you carry your mind when you are going to the church, you'll never be manipulated. Bwana Yesu apewe sifa. Don't leave your brain elsewhere. Go with them. Ngai akũheire ciothe, ũthiage nacio harĩa hothe ũrathiĩ. Rĩtwa rĩa Ngai rĩroheo ũgoci. Yes. Kwa nini wewe unaipotelea na mimi ulikuwa unataka niishike iniangushe? Then akaiondokea, ikaanguka chini. Hakuichukua, akafanya hivyo. Akasema na haka kako na zile pepo kali. Ingĩetĩkirie gaka tondũ ndakĩrĩ o kanini. Gaka gakuĩte. Bwana Yesu apewe sifa. Now start asking yourself. Start asking yourself. Kwa sababu tunaenda sisi.